Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi al-ajilla wa ba'd. Ndugu zangu mahujaji, kwa mara nyingine tena tunakutana leo katika mwendelezo wa semina yetu hii ambaye inahusu swala zima la kufanya ibada ya hija. Kama alivyotanguliza kwamba tulikuwa siku ya kwanza, lakini leo tumerudi tena ili kueleza lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia. Ama mada yetu kama ilivyotangulizwa nayo ni adabu ya safari ya hija na umra, kwenda na kurudi. Sasa mada hii inaweza ikachukua utaratibu na adabu za safari kwa ujumla, ikiwepo ndani yake masuala mazima ya kwenda hija. Ama kuhusu adabu hizo, tukianzia na adabu ya kwanza, nayo ni swala zima la al-istikhara. Al-istikhara ni kumtaka ushauri Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kukuongoza katika jambo ambalo lina kheri zaidi kwako. Na istikhara inaweza ikawa katika mambo mawili ambao unapaswa kuyaendea. Sasa unataka kujua lipi liliokuwa la kheri kwako, ndipo unapoomba ushauri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili akufanyie wepesi katika jambo ambalo lina kheri kwako. Au istikhara inaweza ikawa katika jambo ambalo liko peke yake, lakini je, ni kheri kulitenda au si kheri? Hapo ndio pia unaenda katika istikhara ili Allah akufanyie wepesi katika kulitenda kama lina kheri kwako, lakini pia akuepushe nalo kama lina shari kwako. Sasa na katika upande wa hija kuna istikhara. Sasa istikhara ya upande wa hija haina maana kumtaka ushauri Allah kwamba je, ni kheri kwangu kwenda hija au hakuna kheri. Hilo hapana, kwa sababu hija ni wajibu, kwamba ni lazima, sharti zinapokamilika inatakiwa mtu aende hija. Lakini istikhara inaingia katika mambo ambayo yatakayoweza kufanikisha hilo jambo la hija. Kwa mfano upande wa safari, kwa sababu watu wanagawanyika, huwa wengine wanakuwa karibu na mji wa Maka, kwamba je, niende lini nikahirimia hija, mwezi huu au mwezi ujao au siku 10 za mwezi wa mfungo tatu. Hapo unaweza ukafanya istikhara ili Allah akufanyie wepesi. Unaweza ukahirimia hija ndani ya mfungo mosi, au ukahirimia hija ndani ya mfungo pili, au ukahirimia hija ndani ya mfungo tatu siku ile ya mwezi 8. Kwa hiyo istikhara katika hija haina maana kumuomba Allah akufanyie wepesi au asikufanyie wepesi kwenda hija, bali istikhara ni kumwomba Mwenyezi Mungu yale utaratibu ambao unaofanya Allah akufanyie wepesi katika lipi katika hayo. Kwa hiyo ni umuhimu sana katika masala yetu ya kheri kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala istikhara kama alivyotuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam imepokelewa na Jabir radhiyallahu anhu, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yuallimuna istikharata fil umuri kulliha kama yuallimuna surata min alquran. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia Jabir kwamba alikuwa anatufundisha swala zima la istikhara katika mambo yote tunayoendea ya kheri, kama vile anavyotufundisha sura fulani za Qur'an, kuonesha kwamba umuhimu wa jambo hili. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa juhudi kubwa ya kuwafundisha watu istikhara kama vile alivyotoa juhudi kubwa ya kuwafundisha watu aya za Qur'ani.
Kuonesha umuhimu wa jambo hilo. Kama alivyosema hadithi nasema, ma khaba man istakhara wa ma nadima man istashara, kwamba hawezi kupata hasara mwenye kufanya istikhara, lakini pia hawezi kupata akujuta yule ambao wenye kuomba ushauri. Kwa hiyo ikiwa kwa Allah inaitwa istikhara, lakini kwa mwanadamu mwenzio inaitwa ushauri. Kwa hiyo mwanadamu unamshauri, lakini Allah pia unaomba ushauri. Tofauti ya mwanadamu na Allah, mwanadamu yeye anakushauri kutokana na maoni yake, lakini Allah anajua kilichokuwa na kheri kwako. Kwa hiyo anakuongoza katika lile lililokuwa na kheri kwako. Kwa hilo ni jambo la kwanza katika adabu ya safari. Kabla hujaanza safari yako, unatakiwa ufanye istikhara kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lingine, kabla ya kusafiri kuna utaratibu wa dua. Ni muhimu kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi, kwa sababu wewe huwezi kuliendea jambo kama linavyotakiwa kama Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakupangia katika hilo. Kwani sisi tunataka mambo mengi, tunayapenda mambo mengi, lakini Allah naye huwa anataka yake. Wama tashauna illa an yasha Allah, kwamba nyie hamuwezi kulitekeleza jambo kama matakwa yenu tu mpaka Allah haweze kupenda na kulitekeleza jambo hilo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika swala zima la kuendea hija. Swali usiku, simama mchana, umwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukufanyia wepesi. Lakini lingine linalofuata, maarifatu ahkamil hajj, kwamba ujiandae kabla ya kusafiri, ujue utaratibu mzima wa hija, ujue nguzo za hija, ujue wajibu wa hija, ujue suna za hija, lakini ujue mambo gani yaliyo haramu katika ibada ya hija, ili uweze kuendea ibada yako katika mwendo uliokuwa sahihi. Alhamdulillah, taasisi yetu ya Tauhidi inafanya kazi kubwa ya kuelimisha watu namna gani waweze kufanya ibada zao za hija kwa usahihi zaidi. Lakini lingine, swala zima la ikhlasun nia, kwamba kabla ya kwenda hija ujiangalie, je, nia yako ya kwenda hija ni kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya jambo lingine? Kwa hiyo nia ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Nia ndiyo inayetenganisha kati ya ibada na isiyokuwa ibada. Kwa mfano, inawezekana mtu anafanya mazoezi ya kuinama na kunyanyuka kwa muundo kama vile anaswali, lakini kwa kuwa hakuna nia ya kuswali inakuwa ni mazoezi ya kawaida. Lakini inawezekana mtu akaswali ukamwona kwamba anaswali, lakini kumbe ni mazoezi ya kawaida, lakini yeye nia yake inapelekea kwamba anafanya ibada. Kwa hiyo nia inaweza kutenganisha kati ya ibada na mambo ya kawaida. Lakini pia nia inaweza ikatenganisha kati ya ibada ya fardhi na ibada ya sunna. Kwa mfano, swala mbili za salati subhi na swala mbili za rakaateni kabla ya swala ya fardhi zinafanana muundo, utaratibu na idadi, lakini hii huku itakuwa ni sunna na ile kule itakuwa ni fardhi. Kwa hiyo kinachotenganisha hapo ni nia na wala sio kitu kingine. Ukiangalia utaratibu wa kuswali swala subuhi ni ule ule ambao unaswali rakaa mbili za sunna katika wakati mwingine. Sasa nini kinachotenganisha kati ya ile kule ni fardhi, hii ni sunna? Ni ile nia. Kwa hiyo nia ni muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallama alituambia innamal a'malu binniyati, kwamba matendo yote kwamba yanasihi na kukubaliwa kulingana na nia uliyoiweka. Mwendelezo wa hadithi wanasema innama likulli mri'in ma nawa, kwamba kila mtu atalipwa kile ambacho alichokinuia. Asili ya hadithi hii alipokea Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wakati ambapo masahaba wanahama kutoka Maka kuelekea Madina. Sasa kila mtu akawa na lengo lake katika kuhama kule. Wapo ambao walihama kwa ajili ya kukimbia Madhila na tabu wanazopata kutotekeleza ibada zao vizuri, lakini wengine wakawa ndio nafasi hii sasa ya kwenda kufanya biashara kule Madina, lakini wengine walikuwa na nia nyingine kwenda kutafuta mchumba. Sasa kila mtu alikuwa na nia yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalielewa hilo, ndio akasema innamal a'malu binniyati, kwamba matendo yote yanakubalika na sihi, kuna kusihi kwa nia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule aliyama kwa lengo la Allah na mtume wake, basi atapata malipo ya kuhama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kana hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, yule ambaye aliyama kwa ajili ya dunia, kwa maana akafanya biashara au akapata mke, basi atalipwa kile ambacho alichokusudia. Kwa maana ukikusudia dunia, akhira wewe huna chako. Kwa hiyo nia yako ndio itake kufanya ibada yako iwe sahihi au ukose malipo ya ibada yako. Kwa hiyo lingine ambalo katika adabu za kwenda hija na kurudi, atauba, kwamba watu wanatakiwa warudi toba. Kama unajiona au ulijiona kwamba kuna mambo ambayo yanaenda kinyume na sheria, unaendeleza kuyatekeleza, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatoa hoja, bwana, nimeshindwa kuyaacha, nimejitahidi sana kuacha jambo hili lakini imeshindikana. Na hili liliwahi kutokea hata kwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba mmoja alienda kwa Mtume akamwambia, mimi bwana, madhambi yote nina uwezo wa kuacha, lakini zinaa nimeshindwa, siwezi kabisa kuacha zinaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumlopokea na wala kumkasirikia na kumwambia we ni kafiri, we ni hili na lile na lile, lakini alimfundisha kwa kutumia mifano tu, na yule jamaa akaelewa na akaacha zinaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza tu, kama wewe umeshindwa kuacha zinaa, maana yake unachukua mama za watu, unachukua dada za watu. Sasa unaonaje kama mtu atakuja kuchukua dada yako, unajihisi vipi? Kama hapana, nitapigana kufa na kupona. Je, mtu akija kuchukua mama yako, hivyo hivyo nitapigana kufa na kupona. Sasa kama itakuwa wewe upendi kuchukuliwa mama yako au dada yako au binti yako, basi hao unayewachukua ima atakuwa binti ya watu au mama wa watu au dada wa watu. Kwa hiyo hayupo ambaye aliyekuwa nje ya familia. Kwa mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaonyesha wazi kabisa kama mtu unataka usitendewe ubaya, basi na wewe usitende ubaya. Kwa hiyo yule sahaba akalielewa somo na akaamua kuacha zinaa moja kwa moja. Kwa hiyo inawezekana kwa mwanadamu akajitahidi, kuna jambo anaona kama vile hawezi kuliacha, amombe Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie vipi na arudi toba kidhati, Mwenyezi Mungu atajalia ataliacha jambo hilo. Baada ya hapo, linalofuata takhyir an-nafaqati at-tayyiba, kutafuta maandalizi ya halali, kwamba unapotaka kwenda hija natakiwa maandalizi yako ya halali kwa upande wa chakula chako, lakini hata gharama za kwenda hija zinatakiwa ziwe za halali. Kwa hiyo usije ukatumia njia ya haramu ili uende hija, na wala usije ukatumia njia haramu ukapata chakula wewe na familia yako, matokeo yake ikawa mnanenepa na kupata rutuba miili yenu kwa chumo la haramu. Kwa hiyo anayetaka kwenda hija anatakiwa atafute njia ya halali kwa kile ambacho analisha familia yake na yeye mwenyewe, lakini hata gharama za kwenda hija zinatakiwa ziwe zimepatikana kwa njia ya halali. Lingine, jambo la sita, iltizamu bimanasiki alhajj, kwamba unapokwenda hija na kufika unatakiwa ushikamane na mambo yanayohusiana na hija tu na si kuhangaika na mambo mengine. Kipindi cha ibada ya hija haina maana kwamba kabla ya hija na baada ya hija ukija kule, ukishafika kule kwamba usishughulike na lolote. Hapana, unaweza ukashughulika na lolote, hata biashara, bali kinachoangaliwa lengo kuu la kwenda wewe hija ni nini. Kama itakuwa kipaumbele ni biashara, utaingia katika wale ambao waliohama kwa ajili ya dunia. Lakini kama itakuwa lengo kuu ni kufanya ibada ya hija, basi hata biashara ukifanya ibada yako inakuwa sahihi na inalipwa kama kawaida. Kwa hiyo unapoingia katika ibada ya hija unatakiwa ushikamane na mambo pekee ambayo yanahusiana na swala zima la ibada ya hija. Naam.
Linalofuata, altizamu biadabi alhajj, kushikamana na adabu za hija. Kwa hiyo unapoingia katika ibada ya hija, unatakiwa ushikamane na ibada ya hija, ikiwepo tabia njema, makarimul akhlaq, tabia njema, wal amru bil ma'ruf, na kuamrisha mema, wan nahyi an al munkar, na kukataza mabaya. Usikubali mwenzio anatenda mabaya, jirani yako, ndugu yako, msafiri mwenzio katika ibada ya hija, alafu unamwachia. Unatakiwa umamrishe mema na umkataze mabaya. Kwamba swala zima la kuamrisha mema na kukataza mabaya ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitolea mfano kwa watu ambao wanaosafiri katika meli moja. Wengine wako tabaka ya chini, lakini wengine wako tabaka ya juu. Sasa wale waliokuwa tabaka ya chini wanapokuwa na shida ya maji, lazima wapande kule juu ili wapate maji. Sasa wakiona kwamba kupanda juu tutawakera wenzetu, tutafute njia mbadala kwa hapa chini, kwa maana wakaamua kutoboa ili wapate maji, basi maji yataingia katika meli, watakayezama ni wao, lakini pamoja na wale wa juu kama hawakuweza kuwakataza katika hilo jambo hilo. Kwa maana ya kuwa unapoona mtu anafanya maasi na haukumkataza, ukitegemea kwamba wewe hahusiki na hilo, basi madhara yatakayokufika basi ujue yatamfika yeye na wewe litakufika pia. Idha nazala albala'u ya'ummu salihu wat-talih, kwamba balaa likishuka linamfika mtu mwema na mtu mbaya. Mifano ya wazi kabisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea magonjwa mbalimbali, ikiwa magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya corona, magonjwa gani. Wanaoathirika si wenye kutenda mabaya tu, bali hata watu wema wanaathirika na hayo magonjwa, kwa sababu tu utaratibu wa kukatazana mabaya na kuamrisha mema umekuwa hafifu na finyo katika mazingira mazima katika Uislamu. Kwa hiyo usikubali ukiwa katika viwanja vya hija na sehemu nyingineyo ukamwona mwenzako anakosea na ukamwacha tu ukitegemea kwamba hilo la kwake. Hapana, hilo lenu kwenye lenu wote, na kama balaa litafikia kutokea basi litatokea kwa watu wote. Lakini pia lingine linalofuata, maarifatu mahdhurati al-ihram, kwamba haji anapotaka kwenda hija ajue yaliyo haramu na yanayokatazwa katika viwanja vya hija, lakini pia katika ibada ya hija, mambo gani yaliyo haramu na mambo gani ya halali. Nafikiri hilo pia limeshapita na mumeelewa. Kwa hiyo ni jukumu lenu sasa kulifuatilia na kufanyia kazi yale ambayo mlioelekezwa. Taib. Jambo lingine, husnu al-ishra lil ashab, kuishi vizuri na wale ambao unaongozana nao, kuishi vizuri na wasafiri wenzako, lakini pia kuishi vizuri na wale ambao unawakuta katika eneo zima la ibada ya hija, kwa sababu katika mazingira ya ibada hii imeonekana wazi kabisa kwamba watu wanatokea katika mazingira tofauti na tabia tofauti. Kwa maana hiyo inaweza ikatokea kwamba mtu akakukwaza katika mazingira hayo, basi hutakiwi wewe kurudisha kisasi, bali natakiwa kulipisha wema, kwani katika sifa za waumini kwanza ni kuficha hasira, walkadhimina alghaidha, kwamba wanaficha hasira, kwamba mtu akikukwaza usije ukaripuka. Sasa kuficha peke yake haiwezi ikakamilika, lifatie walafina anin nas, na kuwasamehe wale ambao waliokukosea, kwa sababu kama utaendelea kuficha peke yake la kwanza, ukaficha la pili, ukaficha la tatu, moyo ni mdogo sana, kwamba yanaweza kalipuka siku moja, madhara yake yakawa makubwa zaidi. Kwa hiyo anapokutendea mtu jambo baya, anapokukosea, inawezekana akatenda kwa makusudi, kwa dharau tu, kwa sababu wanadamu wanatofautiana, wengine wanalinga kutokana na rangi zao, lakini mataifa yao, lakini wanalinga kwa mambo mbalimbali. Sasa inawezekana wewe akakuona dhalili, akakuona ufai, akakuona mdogo, akakuona lile, akakutendea kwa makusudi mambo kama hayo. Kwa hiyo uvumilivu unahitajika sana na kuwasamehe. Kwa hiyo katika jambo ambalo linajenga sana katika maisha ya mwanadamu ni tabia njema. Tabia njema ndio itakayomfanya mtu awe mzuri, na tabia mbaya itakayomfanya mtu awe mbaya. Suila nabiyu sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa an akthara ma yudkhilu an-nara aljanna, Mambo gani ambayo yanawaingiza watu wengi peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, taqwallahi wa husnil khuluqi, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na tabia njema. Kwa hiyo unamcha Allah na ukiwa na tabia njema ni nyenzo ambaye itakufanya kwamba uishi katika maisha bora duniani, lakini pia inakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Wasuila an akthar ma yudkhilu an-nara an-nasa, lakini akaulizwa tena mambo gani ambayo huwa watu yanawaingiza sana motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alfamu walfarj, mdomo na tupu. Kwa hiyo umeanza kutaja mdomo kwa sababu ndio nyenzo kuu ambayo inakuwa balaa katika ulimwengu huu. Sasa matatizo yote ya ulimwengu chanzo kikubwa ni mdomo, lugha chafu, matusi, dharau, usengenyi na mengi ambayo yanatumika ulimi katika kuyatekeleza hayo. Kwa hiyo ulimi unatakiwa tuuchunge sana. Inawezekana kama tulivyosema mwanzo, amekukwaza mtu, hautakiwi kutoa lugha chafu kumwambia yule ambaye aliyekukwaza, ili mradi uponeshe lile donda lako la moyo. Hilo dondo litaendelea kubaki kwa sababu tiba uliyotumia sio sahihi. Kwa hiyo walafina anin nas, wawe watu wanawasamehe watu katika hilo. Na akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, min asbabi mahabbati rasuli sallallahu alaihi wasallama, pia ni tabia njema, kama alivyosema ahabbu ibadillahi ila Allahi ahsanuhum akhlaqan au khuluqan, kwamba waja ambao wanapendwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wenye tabia njema. Kwa hiyo Allah huwa anawapenda sana kuliko wale ambao wenye tabia mbaya. Kwa hiyo makarimul akhlaq, kwamba athqalu shay'in fil mizani yawm alqiyama, pia tabia njema ndio itakayofanya mizani yako iwe mzito zaidi siku ya Kiyama. Mizani ya matendo mema itaifanya iwe mzito kabisa siku ya Kiyama, kama tunavyoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ma min shay'in fil mizani athqalu min husnil khuluq, hakuna kitu ambacho kitakachotia uzito zaidi katika matendo mema huko akhera siku ya Kiyama kama tabia njema. Kwa hiyo tabia njema ina nyenzo kubwa ambayo itakayokusaidia wewe uende salama, lakini pia na kurudi salama. Wewe kujiepusha na ugomvi, kujiepusha na maneno ya dharau, kujiepusha na vurugu, lakini pia kujitahidi kuingiza furaha katika nyoyo ya wenzako. Kwa hiyo wewe usiwe chanzo cha matatizo, bali huwe chanzo cha kuondosha matatizo. Lakini lingine, alwafau bil ahdi, kutekeleza ahadi, kwamba mnapoahidiana jambo mahala popote mnatakiwa mutekeleze ahadi. Katika safari wakati mwingine kuna makubaliano kwamba jamani, leo tukutane mchana saa fulani. Kwa hiyo natakiwa watu wote ikifika muda ule watu wao wametekeleza kufika pale, au kesho tunatakiwa tufanye lile wakati fulani. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajitahidi kuchunga muda na kutekeleza lile ambalo linatakiwa litekelezwe. Kwa hiyo kutekeleza ahadi na kuchunga muda ni jambo muhimu sana, kwa sababu wakati mwingine inapelekea watu kupotea, inapelekea watu kufanya mambo ovyo, inapelekea watu kufa kwa sababu tu kutotekeleza ahadi na mida na nyakati ambazo watu huwa wanakubaliana wakutane mahala fulani au mahala pengine. Kwa hiyo kuwa makini sana viongozi wanaposema kwamba tukutane mahala fulani wakati fulani, kwa sababu wakati mwingine mnaachiwa huru kuzunguka kule na kule, kwenda madukani, kwenda wapi, lakini ikifika muda fulani tukutane sehemu fulani. Kwa hiyo angalia saa yako katika mizunguko yako, isipite ule muda ambao mliahidiana na viongozi katika kufika mahala hapo. Lakini pia lingine, luzumu as-sakina, utulivu unahitajika sana katika utekelezaji wa hija. Utulivu sio katika hija tu, lakini utulivu katika mambo mbalimbali. Muislamu ana sifa ya kuendea haraka haraka katika mambo, isipokuwa katika ibada tu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka kwenda kwenye msamaha Mola wenu. Hilo ndio anatakiwa wanadamu afanye haraka sana, kwamba anapofanya kosa afanye haraka katika kulitekeleza na kurudi kwa Mola wake. Lakini mengine yote katika maisha ya dunia anatakiwa awe mpole na awe mtulivu katika utekelezaji wake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatangazia masahaba akawaambia, ayuha nas alaikum bisakina fa innal birra laisa bil idha, kwamba enyi watu kuweni watulivu katika utekelezaji wa mambo yenu, kwani kheri zote hazipo katika haraka. Kwa hiyo ataani min Allah wal ajala min ashaitani, kwamba utulivu unatokana na Allah, lakini uharaka usiokuwa na manufaa unatokana na shaitani. Kwa hiyo wakati mwingine katika swala zima la tawafu, wakati mwingine msongamano unakuwa mkubwa sana. Sasa inawezekana una nguvu, unaweza ukasukuma watu kule na kule, ukaenda ukamaliza haraka. Huo sio utaratibu mzuri. Kuwa mpole, wahurumie wanyonge, kuna wazee, kuna watoto, kuna kina mama, kwamba wanatakiwa wahurumiwe. Sasa hiyo haraka yako isiwe katika kuwadhuru watu wengine. Kwa hiyo unatakiwa uwe mpole kabisa katika swala zima la kutekeleza ibada na mengineyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema tena, inna min man yuhramu rifqa yuhramu alkhairu kulluhu, man yuhramu rifqu yuhramu alkhairu kulluhu, yule ambaye aliyenyimwa upole basi amenyimwa kheri zote. Kwa maana upole ukiondoka kwako, basi ujue kheri zote hazipo. Hakuna maamuzi na utendaji wa busara ambao utakayepatikana kwa njia ya haraka haraka, na hata kuondoa matatizo, na hata kuendesha familia, hata kuondosha magomvi katika nyumba, hutakiwi kutoa maamuzi ya haraka. Linapokufikia jambo, tulia, utafakari kwa utaratibu, ndio unaweza kupata mazungumzo au utaratibu wa busara ambayo utakayeweza kuleta manufaa katika jamii hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tena, inna Allaha rafiqun, hakika ya Allah ni mpole. Kwa hiyo upole ni katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa, hakika ya Allah ni mpole na anapenda upole. Wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unfi, kwamba anatoa kumpa yule ambaye anayefanya upole kinyume cha kile ambacho anachotoa kumpa mwenye kufanya haraka na umwamba na mingineyo. Wama la yu'ta ala ma alayya ma sawa'in wama la yu'ta ala ma siwahu, na Mwenyezi Mungu anatenganisha kwa yule ambaye anayepata kwa ajili ya upole na yule ambaye anafanya haraka katika mambo yake. Kwa hiyo utakuta kwamba upole ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Naam. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana, kwamba upole hauwezi ukawa katika jambo lolote au kwa mtu yote isipokuwa unampamba. Unaonaje kwamba mtu akiwa waruwaru haraka haraka fanya lile hajatulia tena nini, hata jamii inaona kwamba huyu mtu hajatulia, huwezi ukamwakilisha jambo akalitenda vilivyo. Lakini ukitulia, ukiwa mtulivu, ukiwa mpole, kwamba ule upole unakupamba wewe, kila mtu huwa anakupenda. Wala yunza'u min shay'in illa shana, na upole hauondoshi kwa mtu yeyote isipokuwa mtu huyo anakuwa akiwa katika dosari kubwa sana. Kwa hiyo upole ni muhimu sana katika kusafiri, katika utekelezaji wa ibada, katika mambo mbalimbali unatakiwa upole. Tulisema katika tawafu, lakini pia hata katika sa'i, katika kutembea katika Safa na Marwa unahitaji upole. Lakini pia hata fi rami aljimari, katika kutupa mawe kuna mvurugano mkubwa sana, watu wanajifanya na haraka kubwa sana, hapo ndipo wanapatikana majanga makubwa sana. Kwa hiyo upole unahitajika ili ibada itekelezwe vilivyo zaidi. Lakini lingine, hifidhul lisani, kuhifadhi ulimi, kama kule tulipozungumza kule mwanzo kwamba Muslim hatakiwi kufanya mambo au kuzungumza mambo ambayo hayaendani na heshima yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Umar alisema, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, kwamba Muislamu wa ukweli ni yule ambaye Waislamu huwa wanasalimika kutokana na ulimi wake, lakini kutokana na mkono wake. Kutokana na ulimi wake, kwa maana maneno machafu, usengenyi, sijui uongo, Na kila jambo ambalo linaenda kinyume na sheria. Lakini kwa mkono wake, kwa maana ya kupiga, kudhulumu, kufanya mambo mbalimbali ambayo yanaendana na kinyume na sheria. Kwa hiyo ulimi na mikono ni nyenzo ambayo unaweza ukaitumia katika mazingira mabaya, lakini pia unaweza ukatumia katika mazingira bora. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mwanadamu kuchunga ulimi. Inawezekana ukakosewa kama tulivyosema mwanzo, lakini hutakiwi kuleta lugha chafu. Watafuta njia mzuri ya kuweza kuondosha tatizo. Lingine, ghadhul basar, kufumba macho. Haina maana kwamba watu watembee wakiwa wamefumba macho, lakini kinachokusudiwa hapa kwamba wasiangalie haramu, kwa sababu mazingira ya hija kuna mchanganyiko wa kina mama na kina baba, na kila mtu ana matatizo yake. Kwa hiyo ikifikia hali kama hiyo, kuna uwajibu mkubwa wa kuchunga utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka nao, ni kufumba macho kwa upande wa kina baba, lakini kwa upande wa akina mama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, kwamba waambie waumini wafunike macho yao pia wahifadhi tupu zao. Lakini wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, na akina mama pia wafunike macho yao, lakini pia wahifadhi tupu zao. Kwa hiyo swala zima la kuchunga hayo mambo ni muhimu sana, kwa sababu hivi sasa ukiangalia hija ya sasa hivi ni tofauti na hija za zamani. Hija za zamani kulikuwa na utaratibu mzuri wa heshima na mengineo, lakini sasa hivi ukienda katika viwanja vya Mina utadhani upo katika sikukuu. Yaani utadhani upo katika Sabasaba. Yaani utadhani katika hafla fulani, kwa sababu watu hawafanyi hija tena, bali wanakuja katika malengo mbalimbali. Kuna kina wasichana mbalimbali kutoka mikoa ya jirani wanakuja pale kwa ajili ya kutafuta kujiuza tu kwa njia ambayo nyinyi hamwezi kuzijua. Inafikia wakati anakuja na biashara vyake vidogo vidogo, unampa hela kubwa, anakuambia change yako ndio uchukue baada ya magharibi. Sasa kwa nini usinipe sasa hivi? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Sasa usipochunga mipaka, wewe kazi yako utakuangalia wasichana tu, na wewe mama pia itakuwa kazi yako kuangalia akina baba tu muda wote huo. Wewe ujue kwamba unaharibu ibada yako na kuichafua. Kwa hiyo ni swala la kufumba macho ni swala muhimu sana kwa Muislamu katika mazingira ya ibada ya hija na mingineyo. Tayib, linalofuata pia luzumu nisa as-satru wal-afaf, kwamba wanawake pia wajitahidi sana kuvaa nguo za stara. Tumeshawahi kuona katika mazingira mbalimbali watu wamekuja katika mazingira sio ya stara. Alhamdulillah, ukiangalia wa Afrika Mashariki kwa kweli wanajitahidi kuvaa stara ukilinganisha na wa Afrika Magharibi. Utakuta mama kavaa pensi yake na kishati chake ndo na mtandio wake juu, hana habari. Wanachanganyika wanawake na wanamume, yani mazingira ni mabovu. Kwa hiyo mazingira kama hayo yanapelekea kupungua kwa imani, lakini pia hata ibada haziwezi zikatendeka vizuri. Kwa hiyo wakina mama wajitahidi swala zima la kuvaa stara, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallama amehesabu mwanamke kuwa ni fitina kubwa sana ameacha kwa wanamume, kama alivyosema sallallahu alaihi wasallama, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarra ala rijali minan nisa, kwamba sijawahi kuacha fitina ambaye itakayekuwa baada yangu ambaye itakawadhuru sana wanamume kuliko wanawake. Huyo mwanamke ni fitina, ndio maana sheria ikamtaka asitiri mwili wake wote, kila kiungo kwa mwanamke ni aibu na aura. Huyo anatakiwa asitiri ili isipatikane fitina. Lingine, al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, tushazungumza kule nyuma kwamba ikitokea una nafasi ya kuamrisha mema, chukua nafasi hiyo katika viwanja vya hija na pengine pengineyo. Lakini ukipata nafasi ya kukataza mabaya, basi chukua nafasi hiyo, kama tulivyosema kwamba usiache mtu anaharibu ukasema hilo la kwake, bali ni lenu wote, kwa balaa litakayofika litafika kwa watu wote. Kwa hiyo jukumu la kuamrisha mema na kukataza mabaya ni jukumu la kila muda na kila sehemu, si nyumbani tu au msikitini tu, bali hata katika viwanja vya hija na sehemu nyinginezo. Taib.
Jambo lingine, alistikthar minan nafaka, kufanya wingi wa kutoa. Tutakuja kuona wenzetu wameandaa mazingira bora kabisa ya kusaidia. Inafika wakati mtu anaweza akafika pale akakaa barabarani akarushiwa peti ya wali, machungwa, juisi na nini, wanatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa usije ukasema wale ni Waarabu wana hela nyingi sana. Hapana, na wewe pia unacho cha kutoa. Hicho hicho kidogo ulichokuwa nacho unatakiwa uwasaidie wengine ambao hawana kitu kabisa. Sije ukasema wenzetu wana mahela mengi pale, mimi hela zangu kidogo tu na bana bana angalau nikale na wanangu nyumbani. Hapana, toa. Unapotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuzidishia. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuthibitishia kwamba kila siku likichomoza jua kuna malaika wa aina mbili wanashuka. Mmoja anasema Allahumma ati mumsikan khalafa, mumsikan talafa. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba mpe yule ambaye anayezuia kutoa sadaka uharibifu wa mali zake. Kwa hiyo malaika anakuombea mali zako ziharibike kwa sababu tu ya ubakhili uliokuwa nao hutaki kutoa. Lakini malaika mwingine anasema Allahumma ati mumfikan khalafa, ewe Allah mpe yule ambaye anayetoa badala ya kile ambacho anachokitoa. Kwa hiyo hata shilingi 100, hata shilingi moja unayetoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu ya wewe kuendelea katika mali zako. Kwa hiyo usione kwamba una kidogo, kuna mwenzio hana hata hicho ulichokuwa nacho. Kwa hiyo unatakiwa umsaidie ili uweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia linalofuata lingine, almuhafadhatu ala adai alfaraidhi, kwamba kudumisha kutekeleza fardhi, kwamba baadhi ya mahujaji au baadhi ya watu wakishafika pale Maka ndo basi tena, kashakuwa hotelini, vipindi vya swala vinampita, haswali kabisa kwamba nimekuja hija. Mwingine yupo msikitini pale kalala tu, watu wanaswali, analala tu, hana lolote. Kwa hiyo swala kama hilo lisiwepo katika haji na wengineo, kwa maana kutekeleza ibada za fardhi ni nguzo kuu za utekelezaji wa ibada zingine. Taib. Mwisho kabisa, swala zima la kuaga majirani. Kuaga majirani, hii ni moja ya tabia njema na kuonesha kwamba unaishi vizuri na majirani. Majirani ambao watakayeagwa ni wale ambao wa karibu, kwa sababu haiwezekani ukawaaga majirani wa mbali kabisa. Ukichukulia kwamba majirani ni nyumba 40 kwenda huku na kule na kule na kule, maana yake ni nyumba 120 hizo. Sijui utawezaje kutembea zote hizo kwenda kuaga. Jamani naondoka, jamani naondoka, jamani naondoka. Ni swala zito sana. Kwa hiyo aga kwa wale ambao unaweza ukaaga kwamba hawa naweza nikatekeleza hilo, na waaga na wengineo watapeana taarifa hapo pale ambapo wataposikia. Kwa hiyo swala kuaga ni muhimu sana, kwa sababu unapoondoka bila kuaga kuonesha kwamba hauna uhusiano mzuri na majirani zako. Kwa ili kuonesha uhusiano bora na upendo na mengineyo, lakini pia wale ni walinzi wa nyumba yako na eneo lako pia, kwa sababu usipoaga hata kama tokea lolote wao watakuachia tu, kwa sababu yeye mwenyewe sasa hakutuaga, maana yake hatuamini. Kwa hiyo watakuacha, matokeo yake watapata madhara makubwa. Kwa hiyo kuaga majirani na ndugu ni kitu muhimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa